So swali ingine, are you afraid that a teacher might become obsolete with technology?
Yes.
Ah, kinena kumana.
Yes, kinaumana mbaya sana. Na hata si ati kinaenda kuumana, kilishaumana. When CBC was rolled out, hiyo wananiambianga walimu, hii ni society yangu, hii ni nchi yangu. Kuna pale kuna rebel pale, kuna rebel, kuna msanii, kuna nani.
Republic fulani. Ah, hey, hey, hey.
So understanding that is very very important. Once you understand that these kids ni watoto, don't
Teacher is one of the most forgiving people because watoto wanaweza kuwa watricky. Kama mtoto wangu mmoja anaweza nisumbua hivyo. How do you deal with that pressure?
Fuatilia sana, utasikia wanakuambianga teaching is a calling.
You are watching Embakasi TV.
Hey, what's up? Welcome to Banja Show on Embakasi TV. My name is Naff and today tuko na mgeni very unique kulingana unique from wale tumekuwa tukuletea. Leo tuko na teacher. Tunataka tujue nini ina happeningi kwa mind ya teacher, venye teacher anakuanga na venye amejengwa. So, jipige intro, bro.
Yes man, na shukran, shukran, shukran.
Yeah, man. Thanks.
Embakasi TV leo kwenye Banja, Mwalimu Kutahi live and direct. Nafurahia sana kuwa hapa. Mwalimu Kutahi, 12 years experience as a teacher, mental health advocate, child mental health advocate, na pia I'm a coach, youth coach and a mentor. Shukran sana Mr. Naff.
Karibu sana. My first question is, kuna wasee nabebanga kama heroes in my life.
Yes, yes man, yes man.
A soldier, a doctor and a teacher ndiye mkubwa wao.
Ah, shukran.
This is the reason. A teacher is the only person mwenye atakuteach how to be greater even than himself. To me that is very selfless. Uko na mtoto unataka kumnurture mpaka akuwe mdosi kukuliko na unaendelea tu na ile heshima. How does that happen?
Yes man, ukifuatilia sana utasikia wanakuambianga teaching is a calling.
Yeah.
Hey, teaching wanga ni calling na huwa inakuja in very many different ways. Mimi personally, mimi experience yangu napata from one Mr. Dismas Omolo, the current deputy wa Kalolani Primary School. Very many years ago pale kuna kitu nilikuwa naona kwake. Nasema ah, hata mimi ningependa kuwa mwalimu. Hata kuna siku moja tumekuwa tuna act pale, nikajifanya mimi ni mwalimu pale, akanipata akanisamia, akaniambia wewe venye unajifanya wewe ni mwalimu, nataka nakuombea sana ukuwe mwalimu in grade 6 pale Kalolani Primary School. So baadaye many years ago, many years later nimejipata sasa niko mwalimu. So uanga ni kitu kwa society, ni inspiration fulani na uanga ni empathy ya kitu fulani, na kuna watu kwa society wanapenda kuona the growth ya kitu fulani. Utapata watu wengi ujaribu, but unapata msema ah, ilikuwa tu ni stepping stone nikadivert. Haikuwa ni stepping stone, ni haikuwa calling yake. So basically ni ile positive impact mtu anaona kwa society na the mindset ambayo anasema ningependa sana ku reach out to see a better society. Yes man.
Teacher is one of the most forgiving people because watoto wanaweza kuwa watricky. Kama mtoto wangu mmoja anaweza nisumbua hivyo. How do you deal with that pressure? Because a teacher anaweza angalia ule mtoto akuwe very happy, akitoka tu hivi aone mtoto mwingine tu only 2 milliseconds akuwe so let down, tena angalia mwingine pale asikie tena huruma. How do you deal with those kind of mixed reactions all at once?
Yeah. Number one, personally kama mimi nikiingia class, I'm very sure hiyo class nimeingia kama ni wako 11 years old, kama ni 12 years old, msanafu najua ni watoi. So nikiingia class, I'm not even a teacher tena. Nataka ni naingia kwa mind ya watoi. Na nasikia wanasemanga ati mwalimu hazeekangi, hata zeekaje.
Unapata utoi fulani.
Unaona nikiingia pale inakuwa niko mtoi kabisa. So nafanya nini? Na understand. The first number one ni ku understand kwamba na deal na 11 year olds, na deal na 10 year olds. So na expect kuna tunajua automatically kwa ile class yangu ya watoto 80, mtoi mmoja hiyo wananiambianga walimu, hii ni society yangu, hii ni nchi yangu. Kuna pale kuna rebel pale, kuna rebel, kuna msanii, kuna nani.
Republic fulani. Ah, hey, hey, hey.
So understanding that is very very important. Once you understand that these kids ni watoto, don't usi approach na ati sasa wewe ndio uta lose. Mimi wanga nikiingia class na understand hao ni watoto. Alafu number two, I make sure I work on my communication kabisa. Waelewe what I want and what I don't want, what I like and what I don't like. Hiyo inakusaidia sana. Hata wenyewe wataambiana, teacher alisema tusifanye hivyo. Unachikia anashtuka, anarudi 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 set. Teacher alisema tusifanye, tusiendange hivyo. Because hata mimi watu wangu wenyewe na vijana wawili, mkubwa ananiambianga, anajua mimi ni mwalimu. Ananiambia teacher wetu alisema. Nimwangalia namuuliza, unajua mimi ni teacher, lakini teacher wetu alisema. Because kuna ile bond inakuja pale. So understanding this that are kids, usi expect wa behave kama watu mature, then communicate to them. Perfect, hiyo inakusaidia sana. So most of the teachers after child psychology na sociology tuna understand hiyo. So inakuwa ni unaelewa tu. And that's why inaweza kupiga leo, kesho turudi tupige story, unikosee leo, kesho nikikuja hata ni kama nimesahau, si tukusahau, tunaelewa ni watoi. Yes man.
Is a teacher at home the same teacher at school?
Juu nilikuwa nasoma na watoto wako na walimu. Na mwalimu mwingine ulikuwa unasema, "Eh, ule mwalimu ni mtiaji." Sasa nilikuwa najaribu kujiuliza, mtoto wake anaonanga bado the same teacher akiwa home?
Anytime you mix your career and your family life, una mess. Yes. Most of these teachers wakirudi pale mtaani kejani ni wazazi. Hata mimi watoto wangu ni pale mtaani, ah, si teacher. Nini baba? Because those are two different entities and those are two different, again, social gatherings ambao una address na they come with different roles and responsibilities. Kuna kitu nitafanya kama mwalimu, kuna kitu nafanya nifanyia watoto wangu kama baba yao. So once nachukua hizo mbili, nita mess out. So a teacher, the best teacher knows the classroom and the best teacher akirudi home ni parent. Yes, Mr. Naff.
Nakwambiaje, I know kina polisi na kina jeshi, they are disciplined forces, but their discipline have not come naturally. Wamefosiwa into it. But that for a teacher, if you say watoto kwe kwa shule by 8, so we lazima ukwe even earlier.
Even earlier.
So how do you get that kind of discipline?
Number one, mwalimu kitu inamdrive ni conviction. Na unajua nilikuwa napiga story na mtu fulani akaniambia, na by the way, mbona walimu waambia watu wafike shule mapema? Mbona walikuwa wananiambia tuvae tai? At that point is not mtu hata hajui ni kwa nini. But unaangalia what the society inataka from them.
Na grooming and everything.
Na grooming. So ile conviction to see a better person, because of automatically tunajua kuwa society yetu imekuwa brought up that if you don't prepare yourself, ni mambo na preparation tu. So unajua, manze, I need to put these kids waelewe that even after this there's much much more. Now unapata with good rapport, even me, I usually see it when I'm on duty, even I don't struggle because there's good rapport ambao tumecreate na watu. So unajua tu, ah, teacher kama ako duty, things zina run tu. Hata you can bear witness, ukiwa shule kuna walimu walikuwa duty itakuwa ni chaos. Kuna wengine wakiwa shule hata ni kama hawako na wako, but things zao zina run tu.
Zina run tu.
So hata una empower, wanafanya tu mambo yao kivyao. So ni ile conviction that you need to make this kid understand that there's always a reward in effort. Hiyo kuamka mapema, hiyo kufika on time ni effort ana create, na in future unapata kwa ni mtu steady by.
In effort.
Because why am I saying this? Ukipata hawa most of these people that are wealthy watakwambia, "I only sleep for 4 hours. I sleep for 5 hours." Unajua most of the time inakaa ni kama ni story za jaba.
I wake up at 5.
But there's so much, even waking up at 5 si hata ataenda job. There's so much anataka kufanya. So by the time nafika 8 nyinyi mkimeet, yeye ashafanya.
Ashafanya, Asha submit vitu zake.
Bas.
So swali ingine. Are you afraid that a teacher might become obsolete with technology?
Yes.
Ah, kinaenda kuumana.
Yes, yes, kinaumana mbaya sana. Na hata si ati kinaenda kuumana, kilishaumana. When CBC was rolled out, kuna walimu walioacha job.
What?
Walisema, hii We can't bear this.
We can't bear this. This is too much pressure. And too much change at once.
Kwa nini? At once. Life is full of challenges na mtu smart anajua how to adjust quick. Nilikuwa mahali mpaka principal anauliza, nani ataenda hizi nini za training za CBC? Walimu wanaangalia chini. Sema wacha niende. Because unajua unaangalia nini? Unajua hii kitu iko na, go and learn it because iko na benefit yake baadaye baadaye. But if you have a fixed mind, vitu basic tu kama hata kuchange tu hata environment yako inakuwa ni trouble, hata kuchange tu venye una think inakuwa ni issue. So a wise person, hata si mwalimu, a wise person anafanya check change, anajiita mkutano, anajiuliza, by the way, ukienda vizuri itakuwaje, ukienda vibaya itaendaje? Na mimi nimekuambia, when this CBC was rolled out, watu waliacha job wengi sana. Sisi wale tulikuwa pale mayouth man hiyo time, tukajituma tuma tuma, na sasa tunaona na bado kuna wale wanasema, hey, hii kitu bado, na sisi kuna wale sasa tunafurahia nao because mimi this I've been in the two systems and hakuna time niko happy kama sahi.
Mnafurahia nayo, eh.
Hata nilikuwa naambia mtu juzi, I no longer teach Kiswahili and science and maths, mimi nafunza music na art.
Kama sahi.
Una dance mbaya sana kwa hiyo class.
You feel happy, ni ka therapy.
Because Therapy. Bas. So your mind.
Swali ingine.
Yes sir.
Teacher, is school getting obsolete?
Yes man. School is getting obsolete. Na unajua kuna watu wana confuse schooling na education.
Sijasami, hata mimi sijajua ni gani nimekuuliza. Sana sana nauliza hii yenye I've gone through a system for 8 years, another period 4 years, and then I'm given a paper. Na msee mwingine naye ali opt hata homeschooling or whatever, tukameet at an assignment.
Nice.
Akanipiga bana. What happens?
Naff, the reason you're schooling ni for you to have a better future, right? Na if there's a way I can achieve that to my kids without even taking them to school, then I'll do that. Our Asian brothers, they don't focus more much on schooling. Wana do much in entrepreneurship, in apprenticeship. Nasema nini? Mtoi wako una identify mapema. Na sahii kumekuwa na rise ya homeschooling because mzazi anasema, by the way, at the end of the day, huyu mtoi wangu ameniambia hataki kuwa daktari, ameniambia nataka kucheza football. So to make him a better footballer, wacha ni muenroll kwa academy, and people are making it big. I know of some coaches hapa within Eastlando wanakimbia, wakiamka morning wameenda pande ile ile pande nyingine, and that is their work. Anakwambia kuna 8 hours ya kucoach. Unashangaa mtu aendangi chuo, anakwambia hapana, mzazi wake amejua there's so much minus the papers. So unafanya nini? Una invest kwa talent ya mtu hii.
Ni kama homeschooling ama hiyo ni nini sasa?
Sasa hiyo anafanya homeschooling, basic language and arithmetic, lakini sasa most una work on the talent. So imekuwa ni hivyo. Kama unapata kama mtu na hardware yake mapema mapema, kijana anaonyeshwa hivi ndio kunaendanga, hii ndio ledger book, hii ndio nini, hii ndio receipt book. Once in a while anapitia pale, naona venye baba amefanya, anajua mpaka supplier wa baba, anajua huyu ni Mr. Mwangi anauzianga baba nini, Because ya nini?
Jaba.
Anataka kujua hii asset yangu nikiwacha, hawa wasee watarun.
Itakuwa safe.
The reason why tulienda shule, most of us, baba wetu alikuwa na zile ambition ya mtu wangu siku moja nataka afanye kitu fulani na aweze kuji upkeep yake kivyake. But if there's a way that you can do it minus rolling them to the formal schooling, well and better. When CBC came out, most parents wali opt for international curriculum. Most parents wakasema, "Eh, hii hatujaelewa bado, wacha tu tuende pande hii ingine ya homeschooling," and it has worked for them. So the most important thing ni mtu venye anapata knowledge yake. You can opt for homeschooling, you can opt for this other way, but wanaambia mzazi sana, because the reason why hata watu wanaenda shule si kupita mtihani, ni kujua how to live with the others, because ile class venye nimekuambia is a whole community ambayo huyu mtu inamsaidia kujua, mtu akinitukana, how to go about it, mtu akinipiga, how to go about it. Ndio akikuja huku nje anapata kweli there is more they can do. So the basic thing nazaambia mtu ni kwamba system should come up with ways of changing the modern school na kuimake better. Then again, teachers pia wa embrace the changes ambazo zitakuja so that wa understand that these kids are different, na huyu mtu kuna kitu ako poa nayo, this one ako na poa na waweke yote on board na move forward, not focusing much on the papers, because watu wana make it big huku nje. Truth is that people are making it big even without the papers. Si ni kweli, bro? Yes, man.
So swali yangu ya lazima mimi niweke siasa kidogo mtandaoni. Tumekuwa na nini na wakati ama period ya uhuru na education system yake, wakati hata CBC ilikuwa introduced. Do you think the government right now is putting much effort as it used to in terms of education and policies?
Unfortunately, tuko na policy makers na implementers. Policy makers wataka boardroom wa agree, but the ones on the ground, the ones implementing, huwa hawafikiwi virahisi. So inakuwa they have very good ideas, but hawa watu ambao wanafaa wapatiwe mandate ya kuroll out these things, na mimi naambia mtu, mimi ningeprefer kama implementers ndio wangekuwa kwa pale boardrooms, because hao ndio wako ground.
Oh, I want to
Wao ndio wako ground. You can have a very nice professor amefanya kitu fit sana kwa education, lakini sasa kama haja click na walimu, ajue mwalimu mali yuko, challenges ni gani na gani na gani na gani, hataweza kuget the correct thing. So policy makers and implementers wapatiwe time. Walimu watu kiko boardroom wakuje classroom waangalie the needs, the specific needs.
The specific needs.
Unaona?
And the challenge that you need to address.
Hiyo itasaidia sana. Gava iko na very many ways of doing these things, but unfortunately utasikia tu, "Oh, we did a rollout on something, we've done piloting." Sisi wenye tuko hapa ground hata azifiki, lakini utasikia tu anasema, "We did them, we did them." So it's high time that the policy makers na implementers wakam pamoja turun kitu.
With the change, rapid change in the type of problem you're facing, the technology and everything, how long should a curriculum take before it change, according to you?
A curriculum to me should be something that keeps on changing according to the needs, and needs keep on being different.
But sometimes the needs, it change so drastically, so fast.
Na kupata so
Like disseminating information right now is so easy. Unaweza jaribu kuteach mtoto kitu na aende igoogle na ione, akitaka 3D animation of the same ataipata. So solving that problem is so easy. So how long should a curriculum be ninaangaliwa? Is it 5 years, like, ama 10 years kama census, or How long?
What you can say, mimi my opinion will be that we check what is happening, then we try, hata kama si ku scrap off the whole thing, we try and tuna implement in bits. What am I saying? So that kama kuna kitu tume identify imechange in the society, then we try and bring it up pole pole tu, hata kama ni through some other means, ama ikuja kama ni ka optional thing, then ikam baadaye. Because kama for right now there was an issue inaenda through that should life skills be taught as a skill? Should some home and domestic issues be zifunzwe kama vitu drugs and substance abuse, sex and sex education, should it be taught? So it's a need, but unfortunately tunarudi pale kwa policy makers and implementers. So lazima to understand the need at the society by that time. Then kuna vitu ambazo hata we don't need even ziingie kwa system zikuwe evaluated. Ni vitu kama life skill, sex education, we don't even need to put them at sasa kwenye itakuwa ni exam. No, wacha watu wafunzwe tu, ina come now tu, because there's so much. Kuna venye nimesema, kuna schooling na kuna acquiring the knowledge. Wacha they acquire the knowledge, hata kama imaanishi watakuwa evaluated in exams, but at least wajue kuwa kuna kama sahii matters depression, mental health. Ningependa sana kama kuna vile gava ingeweza kuzi implement, but unfortunately wale wamekaa pale kwa boardroom, to them is an issue. Mpaka sasa kuna mtu akwambia uko na depression, anakuambia, "Hey, hizo story zako hazieleweki." Kuna mtu kimwambia, "Manze, kuna so much issues watu wanajua about sex and they should be having sex education," pia inakuwa ni issue. So to me kuna some societal needs that needs to be addressed, not to be addressed to be examined in exams or assessments, but zikuwe tu that hata kama gava ita go ahead it train some expertise in mental health, in expertise in social work and sex education, ifanye hivyo, not isikuje kwa exam, but the kids wakiwa wanafunzwa, because truth be told, the generation you're having now, Z and Alpha, there's so much they know ambayo kama you are not clicking with them and not have a good rapport with them, utafikiria tu things are just normal. Kuna so much things I hear from the kids in class, nasema, "I wish ningekuwa mahali ninge finya 1 2 1 2, vitu zianze tu kuroll on ground."
Ningekuwa nayo.
Yes, man.
We, it's been a pleasure holding a smart person at hostage hapa nikimuuliza maswali bana.
Shukuru sana. Yes.
Very tough ones manze, but me realize there is a need kwa society kukuanga na wasee kama hawa. Like right now I feel so informed. Teacher, wave a goodbye na 1 minute.
Nashukuru, bro. Nashukuru sana. Yes, man, you can find me. I've been holding so much discussions pale online. I go by Mwalimu Kutahi everywhere. Mwalimu Kutahi on Facebook, Instagram. I also have a YouTube channel ambayo na deal na mambo mental health na parenting, inaitwa Teacher on Duty. Teacher on Duty channel pale kwenye YouTube, and I'm on all social media as Mwalimu Kutahi. Kutahi, Kutahi, Mwalimu Kutahi. Let's keep this discussion going. Shukran sana.
See you next time, bro.
Nashukuru, bro.
Yeah.
Happy to see you.